Naibu gavana wa kaunti ya Isiolo James Lowassa amepongeza juhudi za wafanyabiashara wadogo wadogo kaunti hiyo, akisisitiza kuwa wanachangia uchumi wa kaunti hiyo pamoja na taifa kwa ujumla. Akizungumza baada ya kukamilika kwa mkutano wa wafanyabiashara wadogo katika ukumbi wa El Boran, Lowassa pia amepongeza hali ya utulivu na amani ambayo imeendelea kushuhudiwa katika kaunti hiyo. Lowassa amesisitiza kuwa kuwepo kwa amani kutachangia kuimarika na kustawi kwa biashara ndani ya gatuzi hilo.
Siku ya leo ni muhimu sana katika kaunti ya Isiolo kwa sababu tumeweza kuhost the sixth dialogue session for MSME ambayo inaitwa MSME Connect, the sixth edition. So Isiolo imekuwa na bahati kubwa siku ya leo kwa sababu as much as tumehost this dialogue, imefanyika kwa siku mbili, sio siku moja vile kaunti zingine zilifanya. Siku mbili. Siku ya jana tuliweza kuweka exhibitions ya wafanyabiashara kutoka kaunti mbalimbali. Tumeweza ku dialogue, tumeweza ku connect kuhakikisha kuwa tumeelewa the products ambazo ziko. Kwa hivyo kama county government ya Isiolo tunapeana shukrani kubwa kwa CS Oparanya and the team, the technical team and the CEO Mr. Henry kwa kutuletea hii hafla hapa hivi. Hapa tumekuwa na partners wengi, the banking sector, bank zote zimekuwa imewakilishwa, the Hustler Fund, the KIE, wote ambayo wanapeana pesa kwa mwananchi au kufanya biashara, wote walikuwa wamewakilishwa hapa hivi. Kwa hivyo kama county government ya Isiolo, katika manifesto yetu na gavana wangu Abdi Ibrahim Hassan, tulikuwa tumeweka mambo ya empowerment kuhakikisha kuwa mwananchi ameweza kupata namna ya kuweza kujikimu iwe kibiashara au kwa njia nyingine, na pia in an environment that is secure. Kwa hivyo security ndani ya Isiolo kwa saa hizi imeimprove sana. Shukurani kwa administration tukiongezwa na county commissioner, county commander kwa kutusaidia kuhakikisha kuwa uhalifu imepungua ili wafanyabiashara waweze kufanya kazi kwa hali ya tulivu, na pia wakulima waweze kuendelea na biashara yao na wafugaji waweze kuendelea na biashara yao vizuri. Kwa hivyo shukrani kubwa kwa sababu ya hiyo security.
Naibu gavana huyo ametoa wito kwa Rais William Ruto kukamilisha ahadi yake ya kupanua uwanja wa ndege wa Isiolo ili kuwawezesha wafanyabiashara wa Isiolo kusafirisha bidhaa zao hadi ughaibuni. Aidha, Lowassa amempongeza Rais William Ruto kwa kuendelea kusukuma kukamilika kwa kichinjio cha Isiolo almaarufu kama Abattoir.
Na tunaomba sana rais wetu, kwa sababu ulituahidi hii airport is an enabler, ni ya kufungua biashara. Airport ulituahidi kuwa utatuongezea kilomita 1.2 kilometers runway so that we can have international flights and commercial flights ambazo zitakuwa hapa hivi. So kwa sasa bado economy yetu iko chini, lakini kuweza kutumalizia hiyo mradi tulipromise tutakuwa mbali zaidi. The export abattoir ambayo tuko nao imemalizika, tunataka sasa partner ambaye atakuwa na operate. So once it's operational itaweza kuajiri watu wengi na itapatia market kwa wanyama wetu ambayo tunafuga hapa hivi. So yote itakuwa ni njia ya kuinua mwananchi hapa kwetu. Sisi kama kaunti ya Isiolo kuna bills ambazo tumepitisha ya kuhakikisha kuwa mwananchi ameweza kupata an enabling environment ya kufanya biashara na access to financing. So hizo zote iwe ni ya liquor licensing bill, kuna that MSME bills ambazo zote ziko, tunangoja assembly ikimalizia tuweze ku roll out na tu assign pesa ambayo the vulnerable ones, women, people with disability and the youth wanaweza access waweze kujikimu kimaisha.
Ni ujumbe ambao pia umekumbatiwa vyema na afisa mkuu wa serikali kutoka kitengo cha wafanyabiashara wadogo wadogo Henry Mwenda, ambaye amehimiza jamii ya wafugaji kuendeleza ufugaji wa ngamia, akisema maziwa yake yana thamani ya shilingi trilioni 1.3 duniani kuashiria kipato kikubwa zaidi. Mwenda amesisitiza kuwa kaunti ya Isiolo inatarajia kupanuka zaidi kibiashara katika siku zijazo kutokana na miradi mikuu ya barabara.
Camel milk value addition, what they require is a factory, a manufacturing facility to add value to the camel milk. And I was talking about the world market that is there for camel milk alone in the Middle Eastern countries and the like, which is over 1.293 trillion But our people here are selling camel milk in raw form, which means we are losing value. KJET comes to unlock value by improving the product productivity, production system, so that the product can be competitive in the market. We have two cooperatives, one in Isiolo North, one in Isiolo South, that are applied to be supported under the KJET project. And we'll very soon again be adding at least four more per each of those constituencies. And you have heard the figures I've talked about. We have trained these people. Now they are just about to apply for resources so that they can have factories. KJET is not giving them the money. KJET is approving their money, but then asking them, which are your factory names? Which are your machine names? Where do you source them? We pay like we do in asset finance, but through a grant. And the president was very clear on that. Can you please ensure that these clusters understand the importance of value addition? And KJET is coming to do value addition. We will support the dairy value chain. We will support the textile value chain. We will support any person, any cluster. And by cluster here, I give examples of associations like cooperatives. Clusters here could be a group of partners who have come together, and we are training them, then supporting them to create cottage level manufacturing facilities. That will be very important for Isiolo because we'll be adding value to the locally available resources and supporting them to export them to the market. Hilo ni jambo la maana sana kwa sababu wakulima hapa ni wengi, wakulima wa ngamia, maziwa ya ngamia. Umeona serikali hapa imejenga kichinjio, abattoirs. Ikikuwa tayari, ni nani wataleta ng'ombe? Ng'ombe wakichinjwa pale ama ngamia akichinjwa ama mbuzi akichinjwa, soko iko wapi? Na ndio uweze kupenya kwa ile soko, what do you need to improve the quality of your product? Hayo ndio mambo ambayo yametuleta hapa na hayo ndio maono tulio nayo hapa, lakini pia tukasema tukifanya kazi na serikali gatuzi ya Isiolo, waziri yuko hapa, nimemwona daktari, waziri yuko hapa, waziri wa biashara. Huyu waziri ndiye atakuwa amebeba marking scheme, ameandika yale wananchi wa Isiolo wamesema, amesikiza yale kila shirika lenye liko hapa. KIE imesema itapeana mikopo, Uwezo Fund imesema kina mama itasupport, Hustler Fund amesema vijana atawainua kwa ile product nyingine iko juu zaidi ya bridge. Je, tumesema tu ama tutatenda? Na kwa sababu sisi tunataka kutenda kama vile tumekuwa tukifanya, we will be here again in the next session where we will present to you, this is what we promised. Is it delivered or is it not delivered? And that is the essence of this dialogue with the private sector in the county. Those are the opportunities and many more that I can't enumerate here. Thank you.
Nikiripoti habari hizi kimbashara, mimi ni Kazungu Sikubali.